Mai ya buchafu haikuwake ya maana kumwenye anataka kunywa mai, lakini mai ya buchafu inakuwa ya maana kumwenye anatazimisha nyumba na kumimea mshamba. Ile inamaanisha nini? Importance yako, mwenye anajuaka valeur yako ni ule mwenye kuna besoin yako. Usione uko fasi kwenye habareconnaître valeur yako zani sakisi haustahili. No, ni ile fasi uko kwenye fasi tu yenye haustahili. Toka kwa ile fasi, enda kufasi kuna mérite. Kama ni mtu wa kukunywa, ndio anaona hawezi kunywa hii mai, mais huwa kuzimisha atakuwa na besoin. Mimea ya mzuri inapandaka na mai ya buchafu, na comprendre. Donc you valoriser présence yako fasi kwenye inafaa. Usiende tu nakuwa n'importe où à n'importe quel moment. Kuwa fasi kwenye valeur yako iko reconnue. Ndio maana kama mwaka inaisha unaona hauyaréaliser ulikuwa na besoin, jua kama Mungu kukufikisha sai ni opportunité anakupatia juu tena utravailler, utravailler, uprouver que uko à mesure ya kuifanya na c'est possible na utaréaliser zile rêve zako. Ndio maana usione hapa banataka kuonesha sagisi, banataka kuvunja moral, wanaonyesha sagisi haustahili, uzani njo c'est la fin du monde. Non, ni ile place tu njo haustahili. Uko mu relation, mtu kuna kuonesha que anakudharau, uzani aseme ule njo ya mwisho. Usijue juu ya mapenzi, uzani aseme no, wewe utapendwaka tena, wao kuna batu ya mapenzi. Hapana, batu ni ba mingi sana, fasi ni za mingi sana, kwa utaenda na utakuwa apprécié na utapendewa. Jua valeur yako na njoo utajua wapi ndio kwa ifo ukue na utaheshimika. Ile ndio ya maana sana. Jua valeur yako na wewe peke ndio utajivaloriser. Ni Naasson na hizi ni adisi za Naasson. Tukutanane tena à la prochaine. Peace.